Karibu Tragojin, mabingwa wa kuuza na kusafirisha magari kutoka nchi mbalimbali duniani kama vile Japan, German, China na kadhalika. Tunauza magari ya aina yote na kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo, karibu katika ulimwengu wa mabingwa wa biashara za magari na mshirika mkubwa wa kampuni za SBT Japan na B-Forward. Lakini pia tunasafirisha mizigo ya aina yote kutoka China kuja Afrika kwa uharaka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba, anza na alama ya kujumlisha 257 79 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 69 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 77 56 67 74 au barua pepe tragojin@gmail.com au fika katika ofisi zetu zilizopo Buyenzi Avenue de la Sante namba 5 Bujumbura, Burundi. Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa safari ya Dar es Salaam. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya 3. Alikuwa na kiuno chembamba, lakini kutoka kiunoni kwenda chini alitanua. Kifua chake kilikuwa chembamba, lakini kilijazia matiti mazuri na yaliyochongoka hivi. Aliporudi nilimwambia nahisi kulala kidogo halafu nitaamka baada ya nusu saa. Kaka Devi bwana, sasa nusu saa utakuwa umelala nini? Lala kama saa 1 hivi labda, alisema Maureen. Basi nitafanya hivyo. Okay, usingizi mwema kaka. Nashukuru dada. Nilikwenda chumbani na kujitupa. Kufumba na kufumbua nilijikuta nimepitiwa na usingizi. Kuja kushtuka zilipita saa 2 toka nilale. Nilitoka kitandani ili niende sebleni, mara mlango ukasukumwa. Kaka Devi, ongea na mama, alisema Maureen huku akinipa simu. Halo, niliweka simu sikioni. Hujambo mwanangu? Sijambo mama mdogo, shikamoo. Marahaba, nasikia umelala sana. Uchovu tu mama, nilisema. Wakati huo Maureen alikaa jirani yangu na kuzungusha mkono wake kwenye kiuno changu. Hali iliyonipa msisimko mkubwa wa mwili mpaka nikashangaa kwamba Maureen si dada yangu. Sasa vipi tena? Pole mwanangu. Mimi nimekumisi sana, ndiyo maana nikataka kukusalimia. Nashukuru sana mama. Nilipomaliza kuongea naye simu ikakatika. Nikamrejeshea Maureen kisha nikamwangalia usoni. Kwa sababu ya ukaribu tuliokaa pale kitandani, tulijikuta tunaangaliana kwa karibu zaidi kama nusu futi tu. Macho ya Maureen yalianza kupoteza nguvu ya kuangalia sawasawa. Dada Maureen, niliita lakini hakuitika. Nikarudia tena, dada Maureen. Pia hakuitika. Ikabidi nimshike mkono na kumgeuza kwangu. Kaka Devi, aliita kwa sauti ya chini sana. Mimi najisikia vibaya. Pole sana dada Maureen. Asante. Zaidi nini? Hakunijibu, badala yake aliniegamia na kunilalia miguuni. Da, nilisikia msisimko wa ajabu. Akili ilichanganyikiwa, nikamshika vizuri na kumkalisha sawasawa. Maureen. Sasa niliondoa jina la dada kwenye jina lake kama nilivyozoea kumuita. Abe Devi. Na yeye aliondoa jina kaka kama alivyozoea. Unaumwa nini kwani? Basi tu sijisikii vizuri. Kwa nini, malaria? Hapana. Nini sasa, tumbo? No, alisema Maureen akijiangusha tena mapajani kwangu, na mimi nikasema sifanyi lolote hadi nione mwisho wake.
Ghafla nilianza kuhisi vidole vizuri vya Maureen vikinipapasa sehemu ya suruali yangu. Nilitulia huku nikijiuliza sasa nifanyeje? Nichukue hatua inayostahili au niachane naye? Nimwelimishe juu ya udugu wetu. Lakini nilisikia sauti nyingine ikisema, wewe na mama yako mdogo na wewe na Maureen, nani ni ndugu yako zaidi? Jibu nililipata ni mama mdogo. Sasa unashindwa nini kumpa haki yake Maureen? Sauti hiyo ni kama iliniamuru. Lakini nilimwacha Maureen afanye anavyotaka hadi afike mwisho. Ndipo na mimi nichukue hatua ambayo ningeiona inafaa. Kwa mara ya kwanza siku hiyo nilivunja amri ya 6 ya Mungu kwa kulala na dada Maureen kama mtu na mpenzi wake. Yale maneno ya kusema na mshangaa mama yake kumpa angalizo kuhusu mimi ni kama lililenga penyewe, bali mlengwa alikuwa na zuga. Mai, aliniita Maureen sasa akianza rasmi kutumia jina la wapendanao. Niliitika. Mi nina wivu sana. Pole sana. Wivu kwa nani sasa? Nilimuuliza. Kwa mvulana ninayempenda kama wewe. Mimi mbona sina msichana mwingine? Nilijiosha kwa Maureen. Unasemaje? Unavotoka na mama unadhani mi napenda? Maureen aliniambia mpaka nikashangaa na kujiuliza. Ina maana Maureen anaamini mimi natembea na mama mdogo? Ametumia vigezo gani kwanza? Niliguna moyoni. Kwani unafikiri mimi na mama mdogo huwa tunafanya nini? Nilimuuliza Maureen. We acha kabisa, namjua mama yangu alivyo. He, kwani ameshawahi kutoka na mvulana wako? Sasa je? He, makubwa. Hapa si ajabu nimeingia kwenye nyumba ya makahaba. Nilisema moyoni, kisha kwa sauti nikasema, labda mawazo yako tu, lakini mama mdogo hawezi kufanya hivi bwana. Devi mpenzi. Na Maureen, nakupenda sana. Naomba usimpe penzi langu mama. Siwezi Maureen. We mwenyewe tu hapa ni haramu, halafu nimpe na mama tena. Kweli dia? Kweli kabisa. Jamani, mbona huniiti dia, sweetie au darling? Kweli darling. Mara tulisikia mlango ukigongwa. Wakati mimi nashtuka, Maureen yeye wala hata kutingishika hakukuwepo. Atakuwa nani huyo? Nilihoji kwa wasiwasi. Msichana wa kazi, alinijibu akinibusu. Humwogopi? Nimuogope nini sasa sweetheart? Yeye si yupo kazini? Alijibu akitoka kitandani. Nilimzuia. Nini dia? Nitakwenda kufungua mimi. Nilimwambia. Hakuna, alisema huku akiokota kanga na kujifunga usawa na kuzungusha matiti yake, kisha alikwenda kufungua mlango na kisha kusimama katikati. Unasemaje dada? Alimuuliza kwa sauti ya ukali. Nimerudi, nimenye. Sasa bila kumenya tutapikaje dada? Na wewe bwana maswali yako. Aliubamiza mlango kwa nguvu na kurudi kitandani. Maureen, mbona unataka kuweka wazi haya mambo? Nilimuuliza. Wazi kivipi? Kwani geni lipi? Huyu ni msichana wa kazi tu. Hana tishio lolote kwangu, alisema kwa kujiamini. Aliporudi kitandani tu, alinilalia kifuani huku akiachia tabasamu laini ambalo lilimzidisha uzuri wake. Switi, aliniita akiniangalia kwa ukaribu. Sema baby, nakupenda sana. Toka siku ya kwanza kukuona nilikupenda sana. Lakini mimi si kaka yako. Unampenda kaka yako kweli Maureen? Toka hapa, alisema akinipiga kibao cha utani kisha akanilalia zaidi kifuani.
Wakati huo huo yeye akaweka vidole vya mkono wa kulia juu ya kifua changu kisha akaanza kuvitembeza kwa ufundi wa hali ya juu, huku akiniangalia kwa macho ya kulegea. Aliendelea kunichezea hadi nikawa moto. Nikampindua na kuanza kazi. Kazi ya mara ya pili ilikuwa kali na ngumu kuliko mara ya kwanza. Kifupi, dada Maureen alijitahidi kunionesha ufundi wa wasichana wa mjini, na mimi nikamuonesha uwezo wa wavulana wa kisasa. Ilifika mahali alisalimu amri na kusema nakiri muziki wangu mkubwa. Lakini alijitahidi. Tuliendelea hadi tukafika wote kwenye kilele cha mlima. Tukapumzika huko huku tukihema kwa nguvu. Saa 6 mchana ilitufikia tupo chumbani kwangu. Maureen hakuwa akionyesha dalili yoyote kwamba anaogopa kuwepo mle chumbani kwangu. Mbaya zaidi, ilifika mahali anaongea kwa sauti na kucheka pia. Utadhani yupo sebleni. Ni mpaka nikaogopa. Wakati mwingine nilikuwa nikiwaza kwamba huenda ametumwa na mama mdogo afanye mambo yale ili kunitega. Wakati tukiwa chumbani, mara mlango uligongwa. Nani? Aliuliza kwa sauti ya juu Maureen. Mimi. Ilikuwa sauti ya msichana wa kazi. Dada, mbona msumbufu sana lakini? Alihoji dada yangu Maureen huku akijifunga shuka langu na kwenda kufungua. Unataka nini? Kuna mgeni dada. Nani? Yule mama anayemleteaga mama vitenge. Umemwambia nipo? Nimemwambia ngoja nimwangalie. Mwambie katoka, alisema Maureen kisha akafunga mlango akarudi kitandani. Nani? Nilimuuliza swali. Yule mama mliyekwenda kwake na mama. Sijui ana shida gani? Sasa kwa nini usitoke ukamsikilize? Achana naye bwana. Basi bwana, saa 7 mchana njaa ilianza kuniuma. Lakini nilishindwa jinsi ya kumwambia Maureen akapike chakula. Ilibidi nitumie mbinu ya kudai nina usingizi mzito ili kumfanya aboreke. Nikafanikiwa. Na mwisho aliondoka. Nilikuja kuamka baada ya kuhisi nimeguswa mgongoni. Mume wangu. Nilishtuka na kukaa. Chakula tayari baba, alisema Maureen. Halafu mama yako alitaka kuongea na wewe. Nikamwambia upo chumbani kwako na hisi umelala. Aache uzushi wake bwana. Nilicheka nikatoka kitandani na kukanyaga kapeti. Mezani kwenye chakula tulikuwa wawili tu. Dada yuko wapi? Nilimuuliza. Ana kazi kwa sasa. Sasa si ale kwanza ndipo aendelee na kazi. Mwache tu. Nice je, hajarudi kutoka shuleni. He, kwa hiyo sisi wawili tu? Wawili tu, mke na mume, alisema Maureen huku akiachia tabasamu. Maureen alininawisha maji kisha akachukua sahani na kunipakulia chakula changu. Hiki nimekupimia mimi, utakimaliza. Umejuaje? Ha, jamani, kuna mke asiyemjua mumewe alivyo. Mara mlango mkubwa uligonga, tukashtuka wote. Jamani, hodi kwa mara ya pili. Kisha Maureen alikwenda kufungua. Karibu Mama Sunday. Asante. Huyo mama mgeni akawa ameshaingia sebleni. Hujambo kijana mzuri mzuri, alinisalimia mimi. Sijambo, shikamo. Asante, hatuonani? Aliniuliza swali. Nilimtupia jicho Maureen, ambaye naye alionekana kumtupia jicho baya yule mama. Nipo tu. Jamani, huji kutusalimia nyumbani wakati ni jirani tu hapa. Nitakuja. Mama Sunday, nikusaidie nini? Maureen aliingilia kati kwa hasira fulani. Nimekuja kuulizia mama yenu atarudi lini? Sisi hatujui.
Hajawapigia simu? Akipiga anatusalimia tu. Oh, basi nilidhani mnajua. Kwani vipi? Kuna mzigo wake, sasa nilijua anarudi siku mbili hizi hizi. Yule mwanamke alisema huku akitoka. Kusema ule ukweli, yule mama Sunday aliumbwa jamani. Hata kama alikuwa mtu mzima, lakini bado kila kitu kilikuwa kinadai kwake. Na ilionesha hata mwenyewe alijua hilo. Akawa anazidisha mbwembwe hasa wakati wa kutembea. Maureen alimsindikiza hadi nje, akarudi akiwa amekunja sura na kusema, "Hii mi mama mishangingi bwana, mimi siielewi kabisa." Kwa nini? Nilimuuliza nikitarajia jibu la kumponda. Basi tu, hana lolote linalomleta humndani, ni umalaya wake tu. Halafu eti anajifanya anamuulizia malaya mwenzake. Nimefunga geti kabisa, alisema Maureen. He, Maureen, unamuita mama mdogo malaya? My dear, nina sababu. Namheshimu sana mamangu, lakini sikubaliani na tabia zake. Una maana gani Maureen? Najua we si upo switi, utayaona tu. Niliguna. We guna, lakini ukweli utakuja kuuona. Sibishi Maureen. Nani Maureen? Ah, darling, sibishi darling. Maureen akacheka sana. Basi tulimaliza kula, akatoa vyombo, mimi nikaenda kwenye kochi sebleni, naye akaja. Sasa nikuwekee kitu kizuri my love, alisema akiniangalia. Kitu gani my dear? Ah, si ukubali kwanza jamani. Haya, nakubali, niwekee. Alitoa flash mahali, akaingiza kwenye sabufa, picha ikaanza kuonekana runingani. Ilikuwa ni picha ya ngono. Watu weusi walikuwa wakifanya yao. Du, Maureen, akija mtoto je? Mtoto gani? Msichana wa kazi. Kwani mtoto yule? Nice je? Si lazima agonge geti kwanza? Mambo yaliyokuwa yakiendelea kwenye ile flashi yalifikia mahali yakaamsha hisia za mahaba. Maureen aliniegamia, akaishiwa nguvu huku akitoa mlio wa kulalamika. Wewe, msichana wa kazi si anaweza kutokea. Bwana. Basi nilimwacha afanye anavyotaka. Ilifika mahali akajiteremsha chini na kupiga magoti kwenye kapeti. Sikujua lengo lake, lakini ghafla nikashangaa kumwona anapeleka mkono ikulu kwangu. Akamtoa mlinzi na kumwangalia kwa usahihi. Baada ya muda akaamua kumuosha kwa kumpeleka kinywani mwake. Hapo akawa amenishtua sehemu zangu na kufikiri. Nilijikuta nikimwangusha chini, naye akajiachia kwa kuniruhusu nifanye nitakavyo, bila kujali kama mle ndani kuna msichana wa kazi. Tukiachilia mbali huyo Nice aliyesema asingeweza kuingia hadi agonge geti. Basi tulifyatuka kweli kweli. Kuna wakati nilisikia sauti ikiguna. Nilijua ni msichana wa kazi. Lakini sasa kama mwenyeji wangu hana hofu naye, mimi ni nani mpaka niogope? Sema tu nilipiga picha hali aliyotuona nayo, maana kuna wakati tulivua nguo zote na kubaki kama tulivyozaliwa. Mara geti kubwa liligongwa mfululizo kule nje. Nikashtuka sana. Nice huyo, alisema Maureen huku akisimama. Tukasimama wote, mimi nikakimbilia chumbani, yeye akavaa na kwenda kufungua geti. Kule chumbani nilijilaza kama gunia. Kusema ukweli nilikuwa nimechoka sana tena sana. Ndipo nilipomwona shetani live. Nasema nilimwona live kwa sababu mimi na Maureen ni ndugu kabisa. Yaani ni mdogo wangu. Nilijiuliza kwa nini nifanye naye mapenzi. Mbona wasichana ni wengi sana mjini?
Tatizo liko wapi? Halafu mimi nimekuja Dar kusoma, sasa mbona nimefikia mapenzi? Nilikosa jibu la maswali yangu yote zaidi ya kusema shetani ana nguvu sana. Na mara ghafla nilipitiwa na usingizi nikalala moja kwa moja. Au lugha nzuri niseme nililala fofofo. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.